Mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii au kama ulishawahi kwisha kuiona, basi tunakuomba sana uweze kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video yako ili ukawe wewe ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari zote za kimichezo.
MC Alger ambacho chenyewe kitakwenda kukichapa na Young Africans ambayo wao ni watakuwa ni wageni wa mchezo huo, na huku MC Alger wao watakuwa ni wenyeji wa mchezo huo. E bwana, ifahamike kuwa Young Africans wao wameshapoteza mechi moja baada ya kubabatizwa kipigo cha goli 2-0 na Al Hilal ya huko Sudan. E bwana, huu utakuwa ni mwendelezo wa michuano ya klabu bingwa ambapo Young Africans atatakiwa kuanguka katika viwanja vya MC Alger. Na e bwana, uzuri wa kikosi cha MC Alger kama unavyoona, ina wachezaji wengi wenye majina makubwa na ina wachezaji wengi ambao wamecheza nje ya nje na uzoefu wa michezo hiyo. Lakini tukikiangazia pia kidogo kikosi cha Young Africans ambao wao wamekuwa na mwenendo sio mzuri sana kwa hivi siku za karibuni, mara baada ya kupoteza mechi tatu za NBC Premier League ambayo inapigwa hapa Tanzania, na baadaye kupoteza mechi moja ya klabu bingwa na baadaye kuja kushinda mechi moja ya NBC Premier League ambapo Young Africans alikwenda kumpiga mtu goli 2-0. Lakini kuna madhara gani tukiangalia kwa kocha mpya ambaye ni Sead Ramovic, yeye wa uzoefu wake, lakini ni namna gani anakifahamu kikosi cha MC Alger ambao wao watakwenda kukichapa kwa siku hiyo ya tarehe 6. Ukizingatia kwamba kocha wa Young Africans ambaye ni Sead Ramovic yeye hajakuwa na uzoefu wa michuano hiyo na historia yake inaonyesha hajawahi kucheza kumiliki au kuidominate timu ambayo timu kubwa na kwenye mashindano haya makubwa. Je, atakwenda kufanya nini? Na huku tunaona kwamba mechi moja ameshakwenda kuipoteza. Young Africans wao wana kibarua kizito ambapo itatakiwa wakaenda wakashinde point tatu za muhimu huko Algeria. Je, itawezekana kwa kikosi hiki tunachokiona? Lakini na hawa majeruhi, je, watakuwa wamerudi? Kwa sababu muhimili wa Young Africans tunaona hivi karibuni ulikuwa na majeruhi ambapo Djigui Diarra alikuwa na majeraha, lakini pia Boka naye alikuwa na majeraha. Je, watakwenda kufanya nini katika hivyo? Lakini ifahamike wazi kwamba Young Africans msimu uliopita wao walikuwa na uzoefu mkubwa, na kitu kikubwa kilichokuwa kikiwabeba ni walikuwa wanaweza kupoteza mechi tatu point tatu nyumbani, lakini na kushinda point tatu ugenini. Je, wataenda kufanya hivyo msimu huu kama ambavyo tumeshakwisha kuona Young Africans amepoteza mechi yake moja. Je, ataenda kufanya recover huko Algeria na kuibuka na point tatu au namna gani itakavyokuwa? Ifahamike wazi kwamba MC Alger ni moja kati ya vilabu vyenye mafanikio makubwa sana Algeria. Wameshawahi kushinda ligi kuu ya Algeria mara saba na mwaka 1976 ndipo ilikuwa mara yao ya kwanza kufuzu kucheza klabu bingwa Afrika baada ya kushinda ligi kuu ya Algeria, na ilifanikiwa kufika hadi fainali ya michuano hiyo na kuifunga Hafia Conakry ya Guinea. MC Alger ni klabu inayotumia uwanja wao wa nyumbani kabisa unaojulikana kwa jina la Ramadhan Stadium au Stade Omar Hamad ulio katika mji mkuu wa Algeria, yani Algiers. Timu hiyo hutumia jezi zenye rangi nyekundu, nyeupe na kijani. Kwa sasa MC Alger ipo nafasi ya tano wakicheza michuano mitatu kati ya msimamo wa ligi kuu ya Algeria unaoshikiliwa kati ya timu 16. MC Alger iliyo na nafasi ya tano kati ya msimamo wa ligi kuu imeshacheza mechi zao tatu, imeshinda mara moja na kufungwa haijafungwa, ila imetoa sare mara mbili, jumla mechi tatu. Na kituo kinachofuata kwa MC Alger ni dhidi ya Young Africans ambao watakimenya siku ya tarehe 6 au tarehe 7 mwezi wa 12 2024. Asante sana, tukukaribisha tena na kwa habari nyingine za kimchezo utaungana nasi katika kwa kusubscribe au kufuatilia channel yetu ili ukawe mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari za kimichezo zinazojiri Tanzania na hata nje ya Tanzania hii. Asante sana.